Mtazamaji, ni mengi ambayo bila shaka yamejitokeza mchana wa leo siku nzima, na tutakuwa tunayachanganua yote hapa kwenye studio. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga na siko peke yangu kwenye studio, ninaye Esther Waringa ambaye ni mtaalam na mchanganuzi wa maswala ya uongozi. Karibu sana Esther.
Shukran sana Agnes.
Tukiwa bado tunamtarajia Shadrack Wamboi ambaye pia ni wakili, atakuwa anafika hapa kwenye studio wakati wowote kuanzia sasa na kutueleza ili kuweza kukuletea mtazamaji mengi ili uweze kufahamu umuhimu wa hizi chaguzi ndogo za mwaka 2025 zinamaanisha nini katika siasa za nchi, siasa za humu nchini wakati tunapojitayarisha na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Karibu sana mtazamaji kwa matangazo haya maalum. Bila kupoteza muda, Esther, umekuwa ukifuatilia shughuli tangu vituo vya kupigia kura vilivyofunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi.
Kwa kina. Aha.
Kile ambacho umekishuhudia wewe kama mtaalamu wa masuala ya uongozi, ulikuwa unatarajia ama ni kinyume na matarajio?
Ingine ni kinyume na matarajio, ingine ni yale nilikuwa natarajia, kwa sababu watu wa Jamhuri ya Kenya walikuwa wanatarajia Gen Z watatoka 100%, lakini Gen Z wamemiza 100%. So hiyo ni kusema ya kwamba na ni swali kubwa ambayo sisi wananchi wa Jamhuri ya Kenya tunapaswa tujiulize, je, uchaguzi uko na maana gani katika Jamhuri ya Kenya wakati sasa? Uchaguzi umepitwa na wakati? Je, kama taifa tunaweza fikiria alternative systems of government that can be able to birth leadership in Kenya? Kwa sababu nikiangalia uchaguzi sana sana, nikiangalia historia ya uchaguzi katika Jamhuri ya Kenya, naonelea ya kwamba chaguzi za Jamhuri ya Kenya zimekuwa number one, very expensive. Nataka kuhesabu, Agnes, ni pesa gani tumetumia especially Mbeere na Ugunja penye rais mwenyewe ali appoint hawa watu kuwa mawaziri. He could have avoided that budget yenye tumetumia na kuhakikisha ya kwamba Ruku, Mheshimiwa Ruku ambaye ni cabinet minister wa umma, wa utumishi wa umma, na Mheshimiwa Opiyo Wandayi ambaye ni cabinet minister wa, it's running off my mind, wa Kawi Energy, angechagua watu wengine ili asisababishe uchaguzi katika hizi eneo na zile zingine ambapo we have had cabinet appointments that have prompted elections.
Opiyo Wandayi ni wakawi.
Ningependa kusema ya kwamba tangu jadi uchaguzi katika Jamhuri ya Kenya umekuwa very expensive. Sasa hofu yangu ni Agnes, ile pesa yote tumetumia kufanya hii by elections, considering the high voter apathy, wananchi wa Kenya hawajajitokezea kufanya hii uchaguzi, either hawana imani na serikali ama hawana imani na uchaguzi. Hivi karibuni tulikuwa na TIFA, this polls agency ambayo ilisema that 56% of Kenya hawana imani na electoral processes. And this has been evident today, kwa sababu tangu asubuhi sikuamini nikiona Ugunja hata Magarini at some point na pale Kasipul unaona one one voter na pale I mean, Baringo. It's just what do I say, it's a situation yenye wananchi hawaamini ya kwamba hatuna threshold. Even now as we talk, we are waiting eagerly kuona IEBC wakituambia kama kule Mbeere North kulikuwa na 55,000 voters who are supposed to vote for a member of parliament. Tungependa kuona ni threshold gani ama ni watu wangapi walipiga kura to give us a threshold of a member of parliament. Unfortunately, we don't have a statutory law in Kenya ile inatuambia that in every candidate must garner this number of votes to have been considered ya kwamba ako na threshold. Hatuna hiyo.
Kama ilivyo kwa rais.
Kama hivyo kwa rais, 50 plus 1, exactly. We have that one for president. But for members of parliament, for senate, for county assemblies, hatuna, na hizo zingine hatuna. Kwa hivyo that is a constitutional gap, IEBC and the rest of parliament, that we must check into. Kwa hivyo Asubuhi, from around 11, 12.
Ni kukatiza kidogo Esther, wakati unapozungumzia, kwa sababu kwa kweli idadi ya wapiga kura ambao wamejitokeza katika maeneo yote na hususan katika eneo bunge la Ugunja ndilo ambalo lilishuhudia idadi ndogo sana ya wapiga kura.
Okay, yes. Dogo sana.
Hali hii inaweka wananchi wapi ambao watahudumiwa na yule kiongozi atakayechaguliwa na wale wachache?
That is a big gap. Tumekuwa tukisema ya kwamba katiba imeruhusu mwananchi yeyote kwenda kupiga kura. That is what we call universal suffrage. Ya kwamba kila mwananchi akona jukumu la kwenda kupiga kura. And now because of the low voter apathy, hao watu wananchi ambao ni kubali the words that we don't get in Swahili, we just put it in English.
Tumia tu Kiingereza ni sawa.
Yes. The big question that the people of Ugunja will be asking, if we don't get a strategic threshold that will be able to give us a member of parliament, shall we consider the member of parliament who will be elected as a genuinely elected member of parliament or not? So that there is a gap in the constitution that we must look forward to. Na ndiposa tunasema, Agnes, how much money has IEBC spent to print all the ballot papers that were meant for these by-elections? How many are going to waste as a result of the voter apathy? What was the budget that was spent to print these ballot papers? What was the budget that was spent by IEBC and the police service to deploy the number of police that we have seen? And we salute the police because they have done quite an exemplary job. IEBC has done an exemplary job. But the big question is, are we getting value for our money that we are spending in elections? How much money did the government itself spend to do campaigns? We saw choppers. You saw choppers even in one of the area that they were going to campaign for an MCA. 6 choppers to go to campaign for an MCA. So much wastage in government. Yet we are looking forward to streamline all these SHA, roads, infrastructure, education. Most of our children are in school. So when I was coming, the number of calls that I've received and Kenyans are asking, Madam Esther Waringa, what happened to the Kenya Bila Uchaguzi bill? And then I told them, already have submitted a copy to IEBC unofficially, but now I'm planning to submit the Kenya Bila Uchaguzi bill to IEBC. The last time I was there, I submitted to Zain Majan, but we did not have commissioners. So he told me that we cannot run a referendum without commissioners.
Ilikuwa ni wakati hakuna makamishna wa tume ambao wanahudumu kwa sasa.
Ilikuwa ni wakati juzi tu, wakati hatukuwa na commissioners, but we were almost vetting them. Kwa hivyo akaniambia lazima tusubiri tupate na commissioners, na pia akaniambia lazima tupatiwe budget ya kurun a Kenya Bila Uchaguzi referendum na the National Treasury. So what I'm going to do next week, I'm going to officially submit the Kenya Bila Uchaguzi bill that provides for vetting and appointment of leaders. And we saw very well last week in the media, one of the media houses brought in very well the vetting or the interviews, what do we call it? Like the presidential,
Kuwapiga msasa.
kuwapiga msasa. Tukaona vizuri. In fact, I'm waiting very well. Whoever was in my mind, because when I was listening to them kwa runinga, nilisema huyu anaweza kuwa member of parliament. Nagojea sana kuona kama kura italeta huyo mtu who happened to be not a leader who is talking so much politics. He was not even a leader who is, and there was no woman by then. Tukaona ya kwamba hao watu vile walikuwa wanaongea, kati ya wao niliona mmoja, nikasema watu wa mbele wanaweza pigia huyu mmoja kula. So I'm waiting really to see whether the voting process is going to bring that person, ama tutapatiwa wale watu ambao walikampeniwa na nguvu zote za kitaifa, nguvu zote za kiserikali, nguvu zote za opposition, ama ni hao. And the big question is, the people who will qualify to be members of parliament from such areas where the government has thrown all its budget, where the government has thrown all its resources, where the government pamoja na upinzani wameweka pesa zote, wameweka rasilimali zote, pia wame campaign door to door.
Pamoja na upinzani.
Agnes, we are waiting to see, are these the people that the power of the vote will give us, or are we going to get leaders who will do water, agriculture, energy, and education? And that is why my Kenya Bila Uchaguzi bill is proposing vetting and appointment of leaders, that we just appoint a commission, a governance commission, that you listen to these people.
Tell us what you are going to do to the people of Mbeere on matters water, on matters infrastructure, on matters energy. Then they respond to us at the glare of the media. And we want to congratulate the media, by the way. From KTN to all media houses, they have reported exemplary well. I've been following from morning up to now. We have heard every bit of what's happening on the ground.
Mumeelewa hali halisi jinsi ilivyo.
Tumeelewa vizuri.
Tunazidi kujikakamua.
Kwa hivyo wananchi, tugoje mswada wa Kenya bila uchaguzi bill utakuja.
Utakuwa unatueleza hata mengi kuhusiana na faida za kuwa na mswada wa aina hiyo, lakini ni kipi ambacho kimechangia wapiga kura kutojitokeza kwa wingi? Ni kipi ambacho haswa kimechangia?
Thank you. Aha. Mambo kama matatu. Ya kwanza, kutokuwa na trust, imani na serikali.
Imani.
That is one. Why? Because the same government campaigned that we are going to take care of Mama Mboga, we are going to take care of water, we are going to take care of mashule, we are going to take care of the economy, lakini Wakenya wanaumia. Hiyo ni kitu ya kwanza. So Kenyans are asking themselves, nikiamka saa 9 ama saa 10 kwenda kupiga foreni nikapige kura, nitasaidika namna gani?
Na mbona sasa wasijitokeze waende kumpigia yule kura ambaye sasa si hayuko kwa mrengo wa serikali, yuko katika mrengo mwingine? Mbona wasifanye hivyo? Kwa sababu kuna chaguo.
And unfortunately, the power of money. Watu walikuwa wanashindwa hata nikijitokezea niende kupigia mtu fulani kura na hata hajasikika. By the way, even the media, we thought that there are only two people in Mbeere. I don't know why we did not bring the other candidates during the reporting. So wananchi wanajiuliza, hata kama nitaenda kupigia huyo kura na ameshapitishwa na mrengo fulani, nitakuwa nafanya kazi gani? You see, kulikuwa na maongeo ambayo ilikuwa ni lazima mpigie huyu kura kwa sababu bila yeye hatutaleta maendeleo. So mwananchi anajiuliza, kama mtu wangu hayuko kwa opposition ama hauko kwa government, sasa niko na nguvu gani? Nguvu yote ilionekana kwa opposition na kwa serikali. So balancing going forward, we don't need elections in Kenya. We are bringing the Kenya bila uchaguzi bill to vet and appoint leaders going forward.
Lakini hapa bado, karibu sana Shadrack Wambui
Thank you.
Nashukuru sana Agnes, asante sana, asante, asante.
ni wakili, karibu sana kwa kufika. Lakini pia